Klabu ya soka ya Simba bado ipo nchini Misri katika mji wa Ismailia. Siku ya leo kuna taarifa ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha klabu hiyo ya soka ya Simba kuachana na mshambuliaji wao Meddie Kagere. Pia leo afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba ameweza kutoa tafsiri ndefu kidogo kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwaweka sawa mashabiki na wadau wote wa soka kuhusu vyote ambavyo vinaendelea. Ameposti na kuandika kuwa shauku ni kubwa kutaka kujua mustakabali wa usajili wa ndani ya klabu yetu. Shauku ni kubwa kutaka kujua wachezaji wanaondoka ndani ya klabu yetu. Shauku ni kubwa kutaka kujua jezi mpya inazinduliwa lini. Mambo yote hayo muhimu yatafanyiwa kazi na wakati yatakapokamilika tutawajulisha. Usajili bado unaendelea, dili litakalokamilika mchezaji atawekwa hadharani, wala msiwe na presha. Tupo kwa ajili ya kuwajuza wanaoondoka ndani ya klabu yetu, tupo kwenye mazungumzo nao. Tutakapokubaliana kwa maslahi ya pande zote mbili tutawajulisha. Jezi mpya chini ya Fred Vunjabei, tumefikia pazuri. Kabla ya Simba Day uzi mpya utakuwa umeshazinduliwa. Huo ndio ufafanuzi wa Ahmed Ally ambao ameutoa kwenye ukurasa wake wa Instagram kutokana na hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Lakini baada ya muda tu kutoa taarifa hiyo, basi kuna taarifa ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa TADEO LWANGA na yeye ameshachana na kikosi hicho cha Simba, na yeye ameshaagana pamoja na Meddie Kagere kuondoka katika kikosi cha Simba, na TADEO LWANGA hatutakuwa naye katika msimu ambao unakuja, kwamba atakuwa hayupo ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo mpaka sasa TADEO LWANGA ni miongoni mwa wale wachezaji ambao Simba Sports Club wamefikia makubaliano yao ya kuweza kumwacha akaendelee kusaka changamoto katika klabu zingine ambazo zitakuwa zinahitaji huduma yake. Mchango wake katika klabu ya Simba tayari naona umefikia tamati. Nini maoni yako juu ya klabu ya soka ya Simba kuachana na Meddie Kagere na TADEO LWANGA mpaka hivi sasa? Je, kuna umuhimu wa hawa wachezaji kwamba wangeendelea kuwepo, labda kuna mchango ambao wangeutoa katika klabu ya Simba msimu ujao? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.